Lakini muda wetu unaendelea kuyoyoma. Sisi ni kuprepare ndio tuweze kupatia yule anakuja, wale watakuja, kwa sababu President Uhuru Kenyatta si term yake inaisha ama ishi naisha, miezi imebaki 4. Tutafanya yale tutaweza, yale mengine tuyapangie, tuande over kwa wale watafanya nini, watakuja hapo kule tunaenda, na wale watakuja ambao wanajali wakulima, na kuna wale watakuja ambao watakuja kupora. Hiyo ni vizuri tuelewe hivyo. Yale mambo tunajaribu kutatua saa hii mengi yaliharibiwa wakati gani? Yaliharibiwa wakati wa Moi, na hiyo ni ukweli. Mambo ya kahawa ikaharibiwa, mambo ya chai ikaharibiwa, mambo ya kila kitu. Ile mambo ilikuwa inashikilia uchumi wa eneo hili la mlima ikavunjwa vunjwa, mpaka Kibaki akakuja akaanza kujaribu kurudisha, si ndio? Na akajaribu akafikisha pale amefikisha. Kila kitu ilikuwa imeharibika, barabara si barabara, si chai si nini. Kibaki akajaribu akafikisha hapo. Pia Uhuru amejaribu, amefanya yake, hajafanya yote, kuna yule atafanya yote. Kama mnafikiria kuna yule ataingia hapa amalize kila kitu. Tukienda mbele, muende mkifikiria hiyo. Wale wanaomba kura watasema mengi. Siku ya kuomba kura ni kusema. Mtu anaweza kusema mengi. Unafikiri yale anasema yote atafanya? Kuna kitu hawezi sema. Ile itakusaidia kujua kama atafanya ni mienendo yake utatazama saa hii. Hapo mbeleni alikuwa akifanya nini? Character, ile tunaita kwa Kiingereza character. Character yake ni mtu wa aina gani? Kama yeye ni mtu wa kupora mali ya umma, atapora zaidi ukimpa nguvu zaidi. Kama saa hii yako kwa nafasi na kazi yake ile mingi ni kupora, wewe unafikiri atabadilika ukimwongezea nguvu? Sasa umemuongezea nguvu ya kupora bila hata kuulizwa swali, kwa sababu yeye ndiye ako na ile sword. Ukijaribu kuleta shinda na kuonyesha cha mtema kuni. Tunaambiana ukweli. Pale ukweli iko ni hivyo. Wale wanaomba kura tutazame hivyo. Karakta yake sahihi iko namna gani? Kama anapora pesa ya mandamu, hakuna ndamu inajengwa na imeandikwa na pesa mabilioni imeenda, wewe unafikiria itakuwa namna gani tukienda huko mbele? Itakuwa hivyo hata zaidi. Tutazame hivyo. Kama amekuwa na nafasi ya kusaidia mkulima akiwa kwa serikali, pengine amekuwa minister wa kilimo. Kwani mimi tu ndio minister wa kilimo kutoka Uhuru upatikane? Na amekuwa laini ya maminista kutoka wakati wa Mackenzie, alikuwa anaitwa Mackenzie ama nani? Hiyo mzungu. Ikakuja mpaka mimi. Imekuwa laini hapo ya maminista. Kuwa Kiunjuri. Kulikuwa kabla ya Kiunjuri kulikuwa Arap Bett. Kabla ya Arap Bett kulikuwa nani? Kulikuwa Kosgei. Kabla ya Kosgei kulikuwa mtu anaitwa Kirwa. Kabla ya Kirwa kulikuwa na William Ruto, kwa minister wa kilimo. Laini iko ndefu hapo. Walisaidia kilimo, walisaidia wakulima. Wengine ilikuwa ya kununua hiyo mbolea wanauza. Mahindi inanunuliwa kutoka Mexico inajazwa hapa, mkulima wa mahindi anakosa soko. Tazame hiyo na ni muhimu. Ingine vile tunaenda, president anaenda kutoka yeye, sisi tutakuwa wapi kwa hiyo arrangement inakuja? Where are we? Sisi Na nani atakuwa akitazama kuhakikisha haki zetu na maendeleo ya eneo zetu inaendeshwa kwa serikali ijayo? Ni nani? Mmefikiria hiyo? Tumeshikana. Wangapi wanakubaliana na mimi vile tumesema hapo? Hiyo ndio ukweli wa mambo. Tutupe wakati, tusizungushwe na watu. Na yule mtu mwingine mnasema, watu wanasema sijui nini. Isikuwe wakati na mambo ya wheelbarrow, ati wheelbarrow. Kila mtu, watoto tunasomesha ndio waende wafanye kazi. Na hata yule ako na kanduka anataka kuongezea, hata yule ako na pikipiki anataka kununua gari, si ndio? Sasa tunaambiwa mambo ya wheelbarrow, tunaambiwa nini? Tunaweza kuzunguka hapa, tupige kelele, tuimbe hapa kwa tauni hii iko hapa, lakini hakuna mahali tunafikisha. Enda uone, usomewe. Kila wakati ameomba kura. Kuna wakati hata amepata 48%, 47, hajawahi enda chini, average hajawahi enda chini ya 44%. Na saa hiyo kura ya Mount Kenya yote hana. Kwa hivyo saa hii anataka kuongezewa ngapi akuwe president wa Kenya wa fifth? Anataka tu another 44%, wacha tuseme hata 7% ndiyo anataka aongezewe kwa ile yake, kwa sababu hiyo yake ipunguki. Na saa hii ile tulikuwa tunapigiwa ilikuwa inaenda kwa Uhuru kutoka nje ya Mount Kenya, ni kama yote imeenda kwake sasa. Ile ilikuwa tunapigiwa hapo Kisii, sasa imeshikana, ni kura moja yake. Ile tulikuwa tunapigiwa Narok hapa na hapa Kajiado imeshikana, ni kura yake. Kule Mombasa ile tulikuwa tunapigiwa imeshikana, inaenda kwake. Mandera, Wajir, tumeona wote wanashikana. Hivyo vyama yao yote iko kwa Azimio. Kama Mau Mau. Sikujua tuko wengi hivi. Sasa baridi ni ya nini basi? Na haki ni yako. Wewe ni Mkenya, uko na haki kupiga kura. Na kupiga kura pale unaona maslahi yako itafanya nini? Itasimamiwa vizuri. One kwa mikono hapo. Naona mko wengi. Sikuwa najua. Kwa hivyo, nilikuwa nataka muelewe hiyo. Sisi tuko Azimio na tunaona mambo yetu mengi itaakilishwa huko kwa wale wanataka kuwa na sisi kwa Azimio. Hakuna siasa kando, maendeleo kando. Kama sio kuna president, mimi ningekuwa minister wa kufanya mambo ya chai. Kwa hivyo zinaambatana. Wanja, si ndio? Si lazima tuulizane maswali. Ndiye anawakilisha nyinyi huko. Ni nani, Wetangula ama ni Mudavadi? Asifiwe. Kwanza tunaomba radhi kwa kuja, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufika. Na pia hii mikutano ni ya kuzungumza na wakulima wa chai, yale mambo yako kwa hiyo factory ambayo pengine hayako kuingia, shida ya barabara na hata shida ya kesi ile imeweka pesa yenu kwa maloya.
Mutumia ucio ni ahũrĩrwo rũhĩ. Nafikiri Bwana Waziri, unaona wakulima wako wamefurahi sana.
Tũrĩ Jesu Kristo nĩ tũracokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tũthondekeirwo maũndũ maitũ mega kuma na kũu kũnene Mwathani. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nowe ũtũtugĩte na ũtugi ũcio Ngai. Rĩu tũgĩcoka gũtigana Mwathani, tũtigane ngoro ici nĩ gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo.
Kĩehera mũthee.